Tangu mawio machweo alinipa huo mwangaza
Kuombea wafu, nasikia kuombea wafu.
Bwana Yesu asifiwe.
ni wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amenifuta huzuni.
Nyakati za huzuni, furaha zote nanipa amani.
Tarehe 18 mwezi wa 6, mjukuu wangu wa kwanza na miaka 33 alipata stroke ya mkono, mguu, yani aliumwa sana ajitambui.
Milimani, mabondeni, kote nakuwa nami.
Ilipofika mwanzoni wa Julai nikasema aletwe huku Dar es Salaam. Walinipinga sana familia, lakini mimi nikasema lazima aje hapa.
Nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali.
Jamani, Mungu yupo. Mashahidi hapa wapo, watu waliokuwa wanakuja pale nyumbani kuja kumuona mgonjwa.
Mwisho wa njia ni nzuri kuliko mwanzoni, wa kunifikisha pale niwe.
Nilikuwa ni mtu wa kulia tu. Mgonjwa wangu alikuwa hana ufahamu wowote, hajui nini anafanya nini, ni askari yeye, hajui chochote. Lakini nawaambieni leo mjukuu wangu amepona
Simpe Bwana makofi. Nilifika pale. Nilifika pale. Ameshachanganyikiwa.
kabisa.
Hajui anayeingia wala anayetoka.
Jamani
Mtu yoyote anaweza akamwona mwanawe, mtu yoyote anaweza kufikiri ni mke wake. Hali yake ilikuwa mbaya.
sana.
Leo hii Yesu ashukuriwe. Sema tena amen. Shike mkono jirani yako, mwambie yuko Yesu anayejibu maombi. Hajakuelewa, mtikisa kwa nguvu, mwambie yuko Yesu anayejibu maombi. Amen.